Na sera iko hivi, wote mlioko hapa, amini ukatii. Katika kuamini hatuulizi maswali. Kuna saa, sikia. Kuna saa Mungu atakuletea mhitaji mwenye shida. Wakati huo fedha ulio nayo inakutosha wewe tu. Lakini jiulize, kwa nini huyu mhitaji avuke kote huko kwa watu aje kwangu? Ni kama vile Mungu kule mbinguni ameangalia sema, mwanangu pale Geita, mwanangu pale Kahama, mwanangu pale ana shida, lakini natafuta sababu. Sasa sijaipata. Sasa ngoja nimpelekee mhitaji. Atakapokuwa na moyo wa msaada afanye hivi, nitafungulia. Mama akaanza kukusanya, akakusanya, jaza mafuta, jaza mafuta, jaza mafuta mpaka ikaisha. Mimi niliangalia nikasema huyu mama angelielewa, angeleta magudulia na mapipa ya ziada. Mama alikuwa hana mali, lakini alishushiwa baraka. Haleluya. Yusufu alienda Misri mtumwa. Naongea na watu wana binadamu. Tena amefungwa kabisa, anauzwa kabisa, lakini baraka ilikuwa ndani yake. Anakanyaga kwa Potifa. Pap. Biblia inasema nyumba ya Potifa ikabarikiwa yote. Mali hana, ila baraka anayo. Ukipiga magoti, acha kuomba nyumba, omba baraka. Hizo baraka hizo zitaleta nyumba. Angalia wote waliofanikiwa katika maisha yao. Wote, wote. Huyu jamaa nimekwambia Elisha. Elisha ilikuwa ni brain nyingine ambayo ninaikubali. Kuna vichwa na vikubali kwenye Agano la Kale. Elisha ni mmoja wapo. Elia ubongo wake na ukubali Elia kwa 60%. Shida wewe unasema hivi, wote hao si ni watu wa Mungu, mbona unawabagua? Sio mimi, ni Biblia. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi 70. Lakini akachagua 10 na ngapi? Kichwa kilichofuata kinaitwa Elisha. Ubongo ulikuwa ni mwingine kabisa. Akakaa na Elia akamtazama akasema, hivi huyu baba anajua alichonacho kweli? Mbona anaishi maisha ya taabu kiasi hiki? Nguo ya kubadili hana. Unajua yule jamaa alikuwa anavaa ngozi. Hata nyumba ya kukaa hana. Hivi anaelewa? Lakini ni mtumishi wa Mungu, ngoja nimtumikie kama alivyoniita. Unajua kazi ya Elisha ya kwanza ilikuwa ni kumnawisha mikono ya Elia. Ndio vijana wanatumwa, niletee mkate, analeta. Leta na kipande cha nini, analeta. Ndio kazi yake. Siku anamwambia ninaondoka, akamwambia nikwambie kitu, unaondoka? Sasa ni hivi. Roho iliyoko ndani yako. Hajadai kwamba mzee ulikuwa na mashamba wapi nianze kupitia pitia ili urithi uje upande huu. Anasema hiki ambacho kiko ndani yako nikiwa nacho mimi, ila nahitaji nikipate mara ngapi? Unaelewa maana ya mara mbili? Ngoja nikudadavulie kidogo. Yaani mara mbili maana yake ni nini? Vya mbinguni nipate. Haleluya. Na vya duniani nifanye nini? Wewe ulikuwa na vya mbinguni ila hapa ulikosa. Hutanielewa mpaka uende umkute Mchaga wa Agano Jipya anaitwa Petro. Akamwambia sisi tulioacha vyote tukakufuata tunapata nini? Akasema duniani mtafanya nini? Unajua kwa nini Wakristo wanaposikia tukiongea habari ya mali wengine wanaogopa, wanasema lakini hiyo itakuwa ni dhambi. Ni kwa sababu kuna watu walipata mali hawana baraka. Sijui unanielewa vizuri? Sisi tunasema tunataka baraka. Baraka italeta nini?
Aliposhushiwa ile baraka tu, alipewa masharti magumu, maana hata Elia mwenyewe alimwambia umeomba kitu kigumu, mimi mwenyewe sina. Huwezi kunielewa mpaka upate taabu kama niliyowahi kuipata mimi. Nilikuwa sina ada, ninafanya uamsho Dar es Salaam, na anakuja mchungaji mwenzangu wa University of Arusha, ananiambia Pastor Mbaga, Roho wa Mungu amenigusa uniombee. Nikamwambia haya, nikuombee nini? Anasema ada. Wakati mimi ikabidi tukae tu pembeni pale, nikaomba Mungu mtendee muujiza. Sijamaliza uamsho, jamaa anakuja ananiambia tumtukuze Mungu. Nikamwambia vipi? Sema nimepata. Moyoni nasema Mungu mi bado. Akasema utakaponiona nikiondoka utapata. Niwaambieni, hakuna kitu cha bure, hakipo. Usije ukadanganywa. Hata Yakobo alipata mke kwa kutumikia miaka, akagundua chaguo sio lake, akatumika mingine. Hakuna cha bure, hakuna kazi ngumu kama kuambiwa ukiona nikitwaliwa umepata, na hujaambiwa nitatwaliwa saa 7. Kwa kila saa unafanya nini? Ukisikia kuna kanyoka kanapita unasema hata kama uning'ate, naangalia. Usingizi unakuja unatamani kuchukua vijiti. Saa ilipofika tu jamaa kapanda, ile anachukuliwa. Elisha akamuona kana kwamba anasema yes, nimepata sasa. Ile anapanda, vazi likaachiwa likashuka, akaliweka mgongoni. Nisikilize nikwambie, ili kuifunua baraka iliyoko ndani yako lazima upambane na matatizo kwanza. Breki ya kwanza mto. Anasema yule Mungu wa Elia. Mwanaume akapita sema yes, nayo sasa. Sasa nimeelewa. Anafika upande wa pili. Yule mzee alikuwa na kipara. Vitoto vinakuja vinamkebehi. Haya, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Kana kwamba sasa hivi mnajua nina nini? Hawa watoto wanaelewa kweli hawa. Ile nguvu iliyoko ndani yake, nisikilize hii kusaidie. Akaagiza mnyama gani? Dubu. Alikuja hakuja? Kilichomuita ni ile nguvu iliyoko ndani. Ndio maana wanafunzi wa Yesu waliposema na tuagize moto, Yesu akamwambia hamjui roho mlio. Nikwambie wewe uliyempokea Yesu, acha kujitamkia mabaya, yanakuja. Sijui kama hii unaielewa vizuri. Acha kwanza kuongea, mimi naona nitaingia hasara, mimi naona ndo nimefika mwisho, naona ndio biashara inakwisha hivyo. Unamuita dubu na dubu atafanya nini? Hiyo nguvu itumie kinyume chake. Kila ukiamka asubuhi sema nimebarikiwa. Tena tamka kama Daudi, siku ni hii aliyoifanya Bwana, nitashangilia na kufurahia. Kila ukiamka ukiona jua, sema maneno haya, naiona siku iliyojaa baraka kwangu. Itakuwa. Ila unaamka unasema naenda kwa yule bosi tena. Bosi kichomi kabisa yule. Haleluya. Haleluya. Omba baraka. Omba baraka. Wanafunzi wa Yesu wakati wanaondoka, Yesu aliwaambia hivi, kama mnakumbuka vizuri, akamwambia mnapoenda msichukue chochote. Mahali mtakapofika wakiwakaribisha kuleni. Tunapokwenda kuhitimisha hili sasa, kuna baraka ambayo natamani tuishiriki wote sasa hivi. Haleluya. Haleluya.
Mnamkumbuka Eliya akamwambia mwanamke yule mjane, nipe nile kwa. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kama kuigusa jamii. Tena kwenye kugusa jamii, mlioko hapa mlimeze hili. Usiguse watu wa imani yako tu, dini yako tu, dhehebu lako tu, utakuwa mbaguzi. Baraka yako na iguse watu wote. Chama cha ATAPE, katika vitu ambavyo nimetokea kufurahia na kupenda kuhusu hiki chama ni namna wanavyogusa jamii. Kuna mpango mkubwa wa ATAPE huko mbele sasa hivi, mzuri sana na style perfect kabisa, ambapo wanakwenda kupeleka huduma ya afya Kiteto. Madaktari wengi wanaenda hapo, watu watatibiwa bure. Leni eneo la Wamasai walio wengi, watu wanakwenda kutibiwa bure kabisa. Kwa hiyo mamilioni ya pesa yanakwenda kutumika. Sasa kwa kuwa kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwa ajili ya watu hapa sasa hivi, nataka uzingatie masharti yafuatayo. Nilikuwa na uwezo kabisa wa kuita watu wenye milioni 3 3, 10 10 waje hapa mbele, lakini nikifanya hivyo nitakuwa nimekwenda kinyume na kile ambacho Roho ameniambia. Nataka hiyo milioni 10 yako uiandike kwenye bahasha, na Mungu aonaye sirini atakujaza. Nikikuleta hapa nitakuwa nimekufungia hiki ambacho Mungu anahitaji kufanya. Leo hii, hiki ambacho kinakwenda kufanyika, unakwenda kumfanyia operation mtu mmoja kule Kiteto ambaye hutakaa umjue, lakini dua yake moja itabadilisha maisha yako milele. Fikiria pale Kiteto kuna mtoto huenda ambaye anahitaji kusaidiwa, ambaye hana msaada wowote. Sadaka yako hii ya leo inakwenda kumgusa mtu ambaye hata humjui. Kwa wale ambao mko mbali na mngetamani kutumia akaunti ya ATAPE NGBF, naisoma 3 3 6 1 0 0 0 0 8 0 9. Ni NMB, jina ni ATAPE NGBF. Naamini hapo itakuwa inapita chini ya skrini yako, na utakapoweka fedha kwenye akaunti hii, ni kushauri wewe ambao unaweka kwenye akaunti, piga picha ile paying slip yako, tutumie kwa WhatsApp. Namba utaandikiwa hapo ya WhatsApp, utatutumia hiyo picha ili waweze kujua kwamba ni kwa ajili ya mchango wa matibabu, huduma ya afya Kiteto. Lakini tuna maelfu ya watu wanaangamia kwa kukosa huduma za afya kwa sababu tumeshindwa kuwafikia. Mimi naamini hivi, kama Watanzania na Wakenya na Wakongo, naongea hivi kwa sababu watu wananitazama, tukiamua kushikana kusaidiana, tutaokoa maisha ya walio wengi. Siku moja niliitwa kuombea mtu kijijini ambaye ameliwa na kansa, eneo lote hili limeliwa, yani mdomo wa juu, Dr. Maeja, mdomo wa juu umeliwa na pua yote, chini ameweka ndoo kwa ajili ya kumwaga maji, amejifunika namna hii. Nimefika pale, alivyojifunua hivi kumwangalia, nilisikia machozi yakitiririka. Nikauliza ndugu zake, kwa nini mlisubiri ikafikia hapa? Wakanambia pesa. Ilianzaanzaje? Anasema alijikuna hapa, kulikuwa na kipele kinawasha, akajikuna, kikaanza kipele kidogo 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 kidogo, kikaanza kukua. Na Waafrika saa nyingine tulivyo na shida hapa, tukafikiria uchawi, kumbe kansa.
Ndio imeanza inatafuna. Ninaamini, ninashawishika moyoni mwangu kwa 100%, kuna watu ambao ni maskini kabisa, ambao kama tungeshikana hivi tungewaokoa wasingekufa kwa magonjwa yao. Nelson Mandela anasema hivi, there can be no greater gift than that of giving one's time and energy to help others without expecting anything in return. Na tafsiri, hakuna zawadi kubwa kuliko hii ya mtu kutoa muda wake, nguvu yake, kumsaidia mtu bila kutegemea malipo. Hii sadaka unayotoa leo kwa ajili ya kusaidia wale watu kule, madaktari wetu wataenda, wataalamu wataenda kule, yule Masai ambaye atasaidiwa hutakaa umuone. Ila mzee wetu Mandela anasema hakuna zawadi kubwa kama hii. Naomba uitoe zawadi hii leo. Ninajua kabisa kuna watu kwa baraka za Mungu alizowapatia mnaweza mkatoa milioni 10, milioni 5 kwa ajili ya watu hawa. Toa sasa kwa jinsi unavyoguswa. Kuna mtu uko hapa mpaka unaogopa, unasema hivi mchungaji angeita mtu mmoja mmoja pale mbele, mimi ningesema nini kwa sababu nina shilingi 1000? Nikwambie, kidogo ni kikubwa Mungu akiwa ndani yake. Toa. Toa. Toa.
Nataka nikujue e Mungu wangu, dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue e Mungu wangu, dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua.
Dunia ilivyo Baba, watu wengi hawaoni, wana mfano wa
Bwana. Cha kusikitisha wengi hawajitambui, kiburi kimewaweka ganzi. Oh, sikia maskini mwenzangu, acha kiburi, mkubali Bwana akuguse uone. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue, e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue, e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue, e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua.
Nikitengwa nawe, nikitengwa. Tubariki hapa Baba yetu. Chorus, Baba twakujia, Baba twakujia, tu dhaifu, usitugeue. Tubariki. Taanza kuomba, atafuata mchungaji, nitamalizia.
Tuombe. Haleluya, haleluya. Mungu mtakatifu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyetukuka, ambaye wewe una uwezo na nguvu. Utukufu wako humpi mtu yoyote, wala huchanganyi na mtu yoyote. Mali zote ni za kwako. Sauti zinazoimba za ndege, za wanakwaya, zote umeziumba wewe. Mali tulizo nazo, mashamba, mito, madini, wanyama na sisi wenyewe, wote ni mali yako. Tunakushukuru kwa sababu ya ibada ya leo. Tunakushukuru kwa sababu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu umemuongoza mchungaji, naye ametuongoza kutoa kwa furaha. Wako watu kule Kiteto wanausubiri msaada huu, nawe uliwaona kabla na sisi ulituona kabla. Tunasimama mbele yako sio kwa jambo jingine lolote, lakini kwa kukushukuru kwa sababu umetuongoza kutoa kwa mioyo yetu yote. Sasa pesa hizi ambazo zimetolewa na zingine ambazo zitatolewa, wengine wataweka kwenye account, wengine wataandika cheki. Mungu wa mbinguni, zimelenga katika huduma ya afya kule Kiteto, lakini zimelenga pia uinjilisti kwa kugawa vitabu.
Tunakushukuru kwa sababu lengo letu katika NGBF limetimia. Basi watu tuko mbele yako, tunaomba upokee sadaka yetu na tunaomba utubariki ili tuweze kutoa kwa ajili ya kazi iliyo mbele tena itakayoletwa kwetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba yote, amen.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni mtakatifu, na ndiyo maana kule juu mbinguni napotamkwa mtakatifu Mungu Baba, mtakatifu Mungu Mwana na mtakatifu Roho Mtakatifu, viumbe vyako wanaona, maserufi na makerubi wanaona vitu vipya ambavyo tangia waumbwe hawajawahi kushuhudia. Na sisi tunasema asante kwa ibada ya siku ya leo, na jina lako lizidi kutukuzwa zaidi. Kwa unyenyekevu kabisa tunakuja kwako. Na Baba, tumekuja kukuabudu, na mojawapo ni kwa njia hii ya kukutolea. Pokea ibada yetu kutoka juu mbinguni. Na sasa watoto wako wachungaji walionyoosha mikono yao katika kila kisanduku, watoto wako wanatoa, wametoa na watazidi kutoa kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya account ya ATAPE NGBF. Naomba sasa Yesu wabariki watoto wako, na kusihi na kuomba kwamba uingilie katika shughuli zao zote wanazozifanya, alafu ahadi yako sasa itimie kwamba tutakuwa vichwa na wala sio mikia. Watu wa dunia waje kukopa kwetu. Baba, watu wa dunia waje kukopa kwetu. Na huu mkutano Baba, hata wale ambao wanajiona kwamba wako chini, tutakapokutana tena watoe ushuhuda Baba kwamba walibarikiwa katika mkutano wa ATAPE. Yesu, nakusihi na nakuomba mbariki sana mtumishi wako Pastor Mbaga, mpe tena nguvu ya kusimama siku nyingine. Hakika tuna jambo la kujibu kwamba siku ile ulipokuwa mgonjwa, watu walipofungwa magerezani, gereza la dhambi, tulienda tukawaona kwa njia hii. Yesu, nakusihi na kuomba kwamba moyo huu utuzidishie na tufanye mpaka utakaporudi Baba. Sasa kaa pamoja nasi. Tuna imani kwamba umepokea ibada yetu ya siku ya leo, na hata ambayo ni mahitaji yetu ya lazima sana na sana hatukutaja, tutimizie kama Baba yetu unayetupenda, ukitupa afya ya kiroho na ya kimwili, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Yesu, asante kwa neema hii. Sasa mkono wako usioonekana wa baraka ukawe juu ya kila mmoja. Sasa kila mtu aliyeko hapa na wanaoangalia kwa mbali, mkono wako wa ajabu ukawe juu yao. Baraka zikawashukie, baraka zikawashukie, utakaso ukapatikane. Ikiwa kuna mtu yeyote alichafuliwa ili tu asifanikiwe, takataka zitoweke kwa jina la Yesu. Kila aliyedhamiria kuunga mkono huduma hii ya wahitaji, mtendee kama ulivyomtendea mwanamke mjane. Baba, chupa ya mafuta haikukauka, unga uliendelea hadi msimu wa njaa ukapita. Ninakusihi, mpe kila mmoja sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ninatambua kabisa hata hivi ninavyoomba, kuna mtu nafsi yake inamtuma kutoa tena, kwa sababu umesema naye. Baada ya hapa akutane na viongozi. Hii kazi ni kubwa umetupatia na tunakushukuru.
Ikamilishe kazi yako mwenyewe.
Amina.
Na kusihi hili, yeyote aliyetia mkono wake katika kazi hii asiondoke hapa kama alivyokuwa. Ambaye yuko kwa mbali ataweka kwenye akaunti au kwa njia yoyote, neema yako imshukie. Na madaktari watakaoenda pale kufanya kazi, wabariki. Bariki wote ambao wanachangia popote pale, mkono wako waguse. Ikiwa kuna mtu amekuja hapa ni mgonjwa, apokee uponyaji sasa. Yaani hivi tunavyoomba hivi, ugonjwa upotee kimya kimya.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Bwana awabariki.